Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo kaida yangu katika pita pita zangu naendelea kupata mambo makubwa kabisa, na leo ninaye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ninayo mmoja katika klipu ambayo imenivutia mno kwa nafsi yangu, nikasema pia je, nataka nikasikize pia hikma za mwalimu, naye pia atalizungumzia suala hili. Hasa ni klipu ambayo inahusu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu, rais wetu wa Tanzania kwa ujumla wake. Ni kwamba kuna klipu ambayo ameizungumza vizuri mno kabisa, kwamba akieleza namna ambavyo alivyosimama imara katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia namna ambavyo alivyo imara katika kuangalia usalama, amani na utulivu ukiendelea kujiri ndani ya Tanzania yetu, lakini pia na kufanya wananchi waweze kuishi vizuri kwa hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, hapa nataka nikusalimie kwanza, fikisha tukasikize maneno ambayo mazuri mimi nafsi amenikosha kweli kweli ya mama yetu Dr.
Yallah. Sah.
Samia Suluhu Hassan, rais wetu huyu. Basi muda huu kwanza nikusalimie. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tupo katika nchi ya Tanzania, kisima cha amani.
Naam. Naam. Nchi ya Tanzania ni kisima cha amani, maana yake tuendelee kuidumisha na kuilinda na kuithamini amani ambayo tuko nayo. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mwishoni kabisa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Sasa mimi shekhe, kuna clip ambayo nimekutana nayo katika TikTok na kiukweli binafsi imenivutia mno nikimsikiliza rais wetu Mheshimiwa Dr.
Taib. Sah. Sah.
Samia Suluhu Hassan, ikanivuta basi nije kusikia maneno yako mawili matatu ambayo huenda yakaendelea kutengeneza na kuijenga jamii kwa jumla wake.
Hasan. Taib. Sah.
Ningependa tusikilize, afikisha palipo na neno utie nyama panapowezekanika, inshallah biidhnillah.
Sah.
Tena tukaisikilize.
Walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu. Ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kuto kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah
Kwanza mimi niseme pongezi ziende kwa Mheshimiwa Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa maneno ya kishujaa kabisa haya.
Hassan, yallah.
Haya ni maneno ya kishujaa na haya ni maneno ya kiongozi na haya ni maneno ya kunusuru taifa letu na kujenga nchi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Na hii inaonyesha uzalendo wa hali ya juu katika nchi yetu. Hubbul watani minal imani, kuupenda mji wako au nchi yako ni katika sehemu ya imani.
Minal imani. Imani.
Mimi nimpongeze kwa maneno muhimu kabisa, maneno bora, maneno ya kijasiri, maneno ya kiongozi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Na niwaambie tu ndugu zangu ambao bila shaka ni wananchi wenzangu katika taifa letu hili la Tanzania, tumuunge mkono sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa pale ambapo anapoonekana kuna viashiria vya uvunjaji wa amani, basi tusimame imara kuhakikisha tunasema hapana, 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 hapana.
Naam. Wa Tanzania. Naam. Hapana.
Lazima tuidumishe amani kwa sababu hubbul watani minal imani, yani kuipenda nchi yako ni katika imani.
Minal imani.
Lakini kadhalika umeanza hapa kunisalimia kwa neno la kusema assalamu alaikum.
Naam.
Maana yake ili neno assalamu alaikum, amani ziwe juu yenu. Hii ni dua ambayo pia tunaombeana katika kusalimiana iwe ni amani.
Ya Allah. Amani.
Vipi katika nchi yetu iwe amani juu ya amani juu ya amani juu ya amani, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya amani, ya amani. Ya Allah.
Naam, sah.
Sasa kama tulivyomsikiliza hapa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akieleza namna ambavyo tusiweze kutoa fursa kwa watu ambao ni watovu wa adabu kuja kutuharibia na sisi kwetu, hali ya kuwa kwetu kumetulia, kuna amani, kuna utulivu.
Tayib, wa Tanzania, sah. Sah. Wa adabu, sahih. Sah. Sah.
Hapa kuna lipi ambao unaweza kuzungumzia kunako hawa ambao ni watovu wa adabu?
Sahihi kabisa. Maneno ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni maneno ya hikma, ni maneno ya busara, ni maneno ambayo yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu kabisa katika hali ya namna hii.
Ya Allah. Ya Allah.
Hivi tunasema wazi kabisa, wale ambao ni watovu wa nidhamu na adabu tusiwakubalie kabisa. Na hapa katika hali za namna hii ni kwamba kuna wale ambao watovu wa adabu na nidhamu ambao hawatazami mkubwa wala hawamtazami mdogo wala hawatazami mtu yupo katika cheo cha hali ya namna gani. Hawa nao pia wangeshughulikiwa ili mambo yaweze kukaa vizuri. Kuna watu ambao wanajiingiza katika vyeo vya watu. Kuna watu ambao kazi yao ni kuharibu heshima za watu, yani wanawavuruga watu, na hasa ukiwauliza utasikia wanakuambia katiba inaniruhusu bana katika uhuru wangu.
Ambavyo
Okay, katiba hiyo hiyo inakuruhusu wewe kuwa huru, lakini kadhalika katiba hiyo hiyo ndiyo inatazama pia uhuru wa mtu mwingine.
mwingine
Pale ambapo wewe unapoweza kuingia katika uhuru wa mwenzako, hapo panatakiwa pia ulinde heshima ya mwenzio katika hali za namna hiyo.
mwenzako.
Hapa ndo mahala pa msingi kabisa. Kwa hiyo mimi wito wangu ningemwambia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, pia pamoja na hawa ambao watovu wa adabu na nidhamu, pia tutazame na wale ambao pia watovu wa adabu na nidhamu kwa mashehe, watovu wa adabu na nidhamu kwa walimu, watovu wa adabu na nidhamu kwa wananchi, lakini wale ambao wanasema maneno ya hovyo hovyo, yani kila kukicha, bila kutazama cheo wala nafasi ya mtu.
Ya Allah. Bila kutazama cheo na nafasi ya mtu.
Katika hali za namna hii nchi yetu itapata amani, itapata salama, itakuwa na utulivu, lakini kadhalika itakuwa ni kimbilio la watu wengi sana kujifunza pale ambapo panapokuwa pametawala nidhamu, heshima, lakini kadhalika pametawala kauli nzuri, lakini kadhalika mdogo amjue mkubwa ni nani, lakini kadhalika mwenye cheo amjue asiye na cheo ni nani, lakini kadhalika mkuu, yani mkuu amjue asiye mkuu ni nani, lakini nidhamu ifate mkondo wake.
Mkondo wake. Ala.
Iwa taib.
Kwa hiyo bwana, kwa mujibu wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, adabu shike mkondo wake ndiyo maneno ambayo yanaweza kutufanya tukaendelea kuwa katika hali ya utulivu, amani, lakini pia na mahaba, watu wakapendana katika nchi yetu.
Sah.
Lakini pia kama ambavyo tumesikia Sheikh, kuna watu ambao tayari wao wanaleta chokochoko za aina maneno ya staili hizi.
Sah.
Wewe sasa binafsi unasemaje kunako kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi nimwambie tuko bega kwa bega, hatua kwa hatua, jino kwa jino, kuhakikisha pale tunapoweza nasi tunailinda amani ya nchi yetu, na hatutatoa fursa kwa yoyote mkosa adabu na nidhamu kutaka kuleta chokochoko za kuharibu nchi yetu.
Ala, jino kwa jino. Ala.
Tuko sambamba na rais wetu, hasa katika mazuri mazuri ambayo amekuwa akiyafanya katika nchi yetu. Big up sana kwake, na sisi tunamwambia saluti kwake, na insha Allah ili shughuli zetu za kidini ziweze kwenda sawa sawa, ziweze kwenda vizuri, lazima kuwe na amani, lazima kuwe na utulivu, lakini kadhalika lazima kuwe na nidhamu.
Lazima amani,
Walio nje watuheshimu na tulio ndani tuheshimiane biidhnillahi lkarim.
tuheshimiane. Naam, walio nje ya tuheshimu na tulio ndani tuheshimiane, ndio maneno ambayo ni mazuri mno ambayo unaweza kuyashika na yakakufaa katika hali na moja ama nyingine. Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye anafanya kazi kubwa mno, halali mchana halali usiku, kwa lengo la kufanya taifa liwe katika usalama na amani na utulivu wa hali ya juu sana. Kama ambavyo msikia Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali amezungumza wazi kwamba tuko naye bega kwa bega, jino kwa jino, bampa tu bampa, kuhakikisha amani ya nchi yetu inaendelea kudumu siku baada ya siku, ili mradi mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, ningependa pia nisikize kidogo hapa, halafu kisha twende tukalimalize jambo letu hili.
Yalla. Sah. Sah.
Katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha Au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha. Lakini tusiwe shamba la bibi kwamba kila mtu anaweza kuja akasema nalolitaka lipo Tanzania, halipo, watu wakajisemea tu. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Unafikiri kuna neno gani naweza kuongeza hapa katika maneno ya Mheshimiwa Rais?
Ya Allah,
Maneno safi kabisa, yamenyooka, yako wazi kabisa.
yamenyooka.
Jamani, tumuunge mkono, tumwache apige kazi. Huyu mama ni jembe, mashallah.
Tumuunge mkono, tumwache apige kazi, mama ni jembe. Ndio maneno yake Saidna Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Basi mimi sina la ziada la kuongeza, sababu nikiongeza huenda tusiende vile tunavyokusudia. Kubwa zaidi, kwa pamoja tuungane kama taifa, tuendelee kumsapoti mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mradi kazi zote za kinchi ziweze kwenda vizuri. Tushikamane, tuungane, lakini pia panapohitajika dua na zifanyike dua, panapohitajika maombi yafanyike maombi. Na hapa kwenye dua, Sheikh, nitamani uguse kidogo namna ambavyo tunaweza kufanya jitihada kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Sah. Sah. Sah.
Naam.
Sisi tutamwombea dua na tunaendelea kumwombea dua. Insha Allah, Mwenyezi Mungu kwanza ampe afya, lakini jambo la pili ampe nguvu, amuongezee busara, hikma, lakini kadhalika vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe ushindi bana.
Naam.
Sah.
Ala, basi nadhani dua ni njema mno kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali akipeleka kwake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu kipenzi kabisa, tumshike mkono, tuungane naye kwa pamoja tukalipeleke taifa mbele katika uchumi, katika mazingira, lakini pia na maendeleo kwa jumla wake. Mimi nafsi yangu iko pamoja naye bega kwa bega, jino kwa jino, hatumuache mpaka tuhakikishe taifa letu linafika pale ambapo amekusudia kulifikisha.
Sah.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, saluti kwako. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.